Na wale wenye kutendea wenzao maovu haya, Mungu naye naona halali, lazima naye watakumbana na mambo kama hayo.
Wewe baba yangu Sonko, mwanangu, nakushukuru.
Kwa hivyo tunamkaribisha Mheshimiwa Mike Sonko na timu yake, ikiwezekana wawe katika mazishi.
Kuomba unapotaka kusimama tena, usisimamie tena Mombasa, simama katika Kilifi County. Ugavana hapa.
Najua umetamani ku upgrade life yako, lakini kwa ukosefu wa pesa imekuwa ndoto. Ila usiwe na shaka, upgrade life yako na Mespoa Mtwapa Tuktuk wanaotoa tuktuk kwa njia ya mkopo. Kwa mengi zaidi tembelea ofisi zetu zinazopatikana karibu na kituo cha polisi Mtwapa ili uweze kupata maelezo zaidi, au wasiliana nasi kupitia 0784436930. Upgrade life yako na Mespoa leo.
Baada ya Mombasa Swahili TV kuangazia swala la Lucy Keah Monyae aliyeaga dunia akiwa nchini Saudia kwa shughuli za kikazi. Leo Mombasa Swahili TV imekita kambi tena katika mtaa wa Mzambarauni ulioko eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, nyumbani kwa kina Lucy Keah ili kujua mambo yalivyo, kwani juhudi za kuleta mwili huo zilikuwa zimegonga mwamba kwa ukosefu wa kifedha unaikumba familia hii. Hapa nakutana na familia ya Lucy Keah. Je, wana lipi la kusema?
Haya, twashukuru, twatoa shukurani kwa dada Lucy aliyepotea Dubai kwa kufariki, lakini shukurani twaitoa. Sonko, twashukuru kwa msaada wako uliotufanyia, manake tulikuwa hatuwezi, lakini msaada wako twashukuru, ubarikiwe. Lucy wetu alishuka Nairobi, tukaenda tukampokea Jocham, na yuko Jocham, atatoka tarehe 9, astiriwe hapa nyumbani tarehe 10. Ubarikiwe Sonko, ubarikiwe na hao waliofanya hivyo, twaomba, sisi hatuwajui, lakini una uwezo wa kufuatilia na ukawajua. Kwa hivyo tuomba msaada uwafuatilie, japokuwa sister alipotea, lakini kuna wenzetu ambao wako huko pia nao wapate kusaidika. Sisi twatoa shukurani kwa sababu tulikuwa hatujui tutaanzia wapi tumalizie wapi, lakini kwa msaada wako tushukuru, ubarikiwe na ubarikiwe. Ni hayo tu.
Mtoto wangu ambaye ni Sonko, ikiwa nimekosea utanisemea, maana yake ni mamako, lakini ni mzee, sijui kuita vile ambavyo, lakini nashukuru kwa vile umenisaidia. Nilikuwa na shida, nilikuwa nimetatizika, nilikuwa nikilia, nilikuwa nikiomba mtoto wangu kule ambako alikuwa amefariki ni mbali, sijui mtoto wangu atafika vipi, lakini nashukuru kwa vile mtoto wangu wewe umenitetea, umenisaidia, hata mtoto wangu ametoka huko umemleta ni wewe. Basi ninakushukuru, natoa shukurani mwanangu, ubarikiwe, uzidi roho hiyo baba ya kusaidia hata wamama wenzangu ambao walikuwa wamepata shida kama hii. Lakini baba, tunaomba uingilie kati, uzidi kuingilia kati matatizo kama haya. Hata ikiwa mtoto wangu pia amepotea, ni huzuni, ni kilio, lakini hata ambao pia watoto wao wako huko, baba uingilie kati, tuzidi kupata msaada na kukaribisha mahali hapa. Kwa vile umeshughulika ila mtoto wangu, ninakushukuru na wenzako wote siwajui, manake mimi mamako ukiniona utanihurumia kwa wakati huu. Nao ni wakati mgumu, kama si wewe mwanangu singe.
Majina naitwa William Keah Monyae. Aliyelala ama aliyeaga ni dadangu mdogo wetu wa mwisho. Zaidi tunakushukuru Mheshimiwa Sonko kwa juhudi uliolifanya wakati huo ulipotuagiza twende Nairobi. Nashukuru tulipokea mwili ule na tukoleta katika Mombasa ile tukamweka Jocham. Bwana Sonko mheshimiwa, tunakuzidi kukushukuru na utazidi tena bwana kuzidi yani kukuenua yani, kwa sababu ungekuwako sio wewe sisi tusingeweza kabisa. Maana alifuatilia kwenda huku na huku kufuatilia hata mheshimiwa, lakini hakuweza hata kufika hata katika boma hili. Lakini sasa kwa sababu ya kwamba ulisikia kilio chetu na ukasikia hata wale walioko kule nje, walioko Nairobi, Nao ukasikiza sauti zao, ukasikiza hata kilio chetu, na ukazidi kutusaidia. Wacha uzidi wewe kipale ulipopunguza, Bwana azidi kukujalizia. Maana chanda kidole chema uvishwa pete. Kwa hivyo tunazidi.
Mwili tunatoa tarehe 9 Jocham, tutakuwa nao hapa, tutazika tarehe 10 Jumamosi. Kwa hivyo nawaomba wale ndugu wote pia tulioshirikiana, tumekuwa na mchango kutoka wakati tuliposikia habari hizo mpaka mahali tumefika. Naomba pia tuje ili tukamilishe yote tukiwa pamoja, ili tushukuru
Kwa majina anaitwa Ali Keah Mwanyae. Huyu ni mamangu, huyu ni babangu, huyu ni dadangu. Mimi ni mkubwa wa Lucy, ambapo ndugu yangu alifariki huko. Namshukuru sana mzee Sonko. Yani siwezi kuongea zaidi isipokuwa yani kile kitu ambacho yani Sonko amefanya, yani namshukuru Mwenyezi Mungu amuongezee kile kichache ambacho kilitoka, basi kiongezeke kwa zaidi na zaidi, maana bila Sonko tulikuwa hatuwezi. Na hii Kilifi County nilienda mpaka kwa governor, nikaenda mpaka kwa Asha Juma, wale watu wake hakunisaidia, lakini Sonko yeye anaweza. Nashukuru sana, pongezi tena pongezi sana. Mungu ambariki milele na milele. Kile kidogo kidogo alitoa kijalizwe. Haya, mimi ni mkubwa wake Lucy, kakake mkubwa anaitwa Safari Keah Mwanyae. Mimi nampongeza Mike Sonko kwa kazi aliyoifanya, maana kama si yeye sisi hatungeweza. Kwa hivyo mino namvoyere jamaa, enderere na moyo huo huo. Hata wale wengine ambao pia wamebaki kule wamekwama, na waombea pia Mike Sonko afanye juhudi zake pia nao watoke, na wale wenye kutendea wenzao maovu haya, Mungu naye naona halali, lazima naye watakumbana na mambo kama hayo. Amen.
Kusema kweli nashukuru sana, nashukuru sana. Kwanza shukrani zangu nazipeleka kwa Mheshimiwa Sonko. Sonko bwana, Mungu akubariki na kuzidishie, yani kile ulicho nacho kizidi kwa juhudi ulizozifanya. Na shukrani zangu za pili nazipeleka kwa Team Gulf wale wa kule Saudia. Na shukrani zangu za tatu nazipeleka kwa wale ndugu zangu waliofanya bidii kutuunganisha na Mheshimiwa Sonko. Naona kwa jina ambalo lilituunganisha naye huyo msichana yuaitwa Hadija, kwa jina letu la mtaani hapa tunamjua kama Gombani. Huyo ndiye alinisaidia pia kumpata Sonko hapo. Kwa hivyo ningeomba ndugu zangu muwe na mioyo hiyo hiyo ya kusaidiana kama hivi mlivyotusaidia sisi Team Gulf na wengine wakina Halid, wakina wengine siwajui ambao walipambana mpaka kumpata Sonko, lakini ningewataja majina, umesikia? Lakini nashukuru sana, nashukuru sana Sonko kuwa na moyo huo huo. Hata ningesema kwamba wewe venye pengine watu walikataa usiwe gavana nani Mombasa, sisi ukijaomba kura huku kwetu Kilifi County tutakupatia kura bwana Mheshimiwa Sonko. Tunakuombea sana na moyo wako uwe huo huo ndugu yangu. Huyu ni brother Lucy. Asante.
Mimi ni DJ Flame Kenya.